Ore apa matarajio onkoholon nikiyieu ni milioni 75, lakini hela iliyopatikana cash ni milioni 57,586,000 na sementi 10, na mimi pia nitaongeza sementi 100. Mala ahadi nemetii kera naduo mpesai ahadi duo naduo. Metii orpapula naduo.
Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Wananchi wa kitongoji cha Noomwinyi, kijiji cha Lobosireti, kata Lobosireti, wilayani Simanjiro mkoani Manyara wameunga nguvu kwa pamoja na kuendesha harambee ujenzi ya shule shikizi ya Noomwinyi na kukusanya shilingi milioni 57.5 na mifuko ya simenti zaidi ya 100, huku matarajio yao ikiwa ni shilingi milioni 75. Wageni rasmi katika harambee hiyo ni wakazi wa hapo hapo katika kitongoji cha Noomwinyi, akiongozwa na mdau wa maendeleo aliyetajwa kuwawezesha kina mama kupitia vikundi, ndugu Taiko Kulunju Oletipa aliyechangia shilingi milioni 16.8 na mifuko 100 ya simenti, akifuatiwa na ndugu Edward Loure, mratibu wa shirika la UCRT, huku nguvu nyingine ikitoka kwa wananchi wa kitongoji hicho, wenye viti wa vijiji vingine ikiwemo kijiji cha Terati na kijiji cha Kimotoro. Awali mwalimu wa wanafunzi hao akisoma historia ya shule hiyo na risala kwa ujumla wake, amesema shule hiyo ilianzishwa tangu mwaka 2004 huku wanafunzi wakikaa chini ya mti na kueleza mafanikio hadi sasa na kuomba kuendeshwa kwa harambee yenye uhitaji wa shilingi milioni 75 ili kuongeza madarasa, lengo likiwa ni kusogeza huduma hiyo ndani ya kitongoji hicho. Akizungumza mgeni rasmi Taiko Kulunju Oletipa amesisitiza mshikamano ndani ya kitongoji hicho, upendo na kuwataka wananchi kukemea vikali viongozi wanaouza ardhi na kuahidi kuwaitikia pale watakapomhitaji kwa wakati mwingine. Naye Edward Loure ambaye ni mratibu wa shirika la UCRT amesema hiyo ni mwanzo tu, kwani ndoto yake na wanakitongoji ni kujenga sekondari na chuo kikuu ndani ya kata ya Lobosireti, na hii ni kurudisha matunda ya elimu yake kwa jamii yake. Harambee hiyo iliendeshwa kwa takribani masaa 10, imeonekana kuzaa matunda kwa asilimia kubwa kutokana na kiasi kilichopatikana ikilinganishwa na hitaji lao. Hii ni Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Ndugu mgeni rasmi, shule ya shikizi ya Nomunyi ilianzishwa mwaka 2004 kupitia ndoto za mzee wetu Loure Pamelo aliyekuwa mwenyekiti wa kitongoji cha Nomunyi wakati huo. Shule hii ilianza kuwa chini ya mti na watoto walianza kusoma ya awali hapo kitongojini. Ndugu mgeni rasmi, baada ya jitihada hizi za mzee wetu mpendwa Loure Pamelo, kitongoji kilipata fursa ya kujichanga na kujenga shule hii. Ndugu mgeni rasmi, mzee wetu marehemu Loure Pamelo alishirikiana na wadau wa maendeleo nje na ndani ya kijiji cha Loibosire kuendeleza ujenzi wa shule ya shikizi ya Nomunyi. Wadau hao ni pamoja na shirika lisilo la serikali na Ujamaa la Ujamaa Community Resource Team UCRT, wana kitongoji cha serikali kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, shule shikizi cha Nomunyi kimeendeleza kujengwa kwa upata vitabu, walimu wenye usaidizi, kufundisha watoto waliopo shuleni, kupata kutoka kwa wadau mbalimbali hapo kitongoji kijiji cha Loibosire, nje ya kijiji cha Loibosire. Ndugu mgeni rasmi, kuanzia mwaka 2004 hadi 2025 shule ya shikizi cha Nomunyi kimeendelea kuimarika kupitia msaada wa maendeleo wa wadau kutoka nje na ndani ya kijiji cha Loibosire. Wadau hao ni pamoja na Bwana Taiko Kuluju Letipat, shirika la UCRT na wanakitongoji cha Nomunyi. Darasa la awali lilikuwa pamoja moja tu Kuzingatia idadi ndogo ya wanafunzi shuleni. Ndugu mgeni rasmi, mwaka 2025 kupitia wadau wa maendeleo kama vile UCRT, halmashauri ya wilaya ya Simanjiro na wananchi wa kijiji cha Lobosiret walioweza kujenga madarasa mawili ya ofisi ya mwalimu. Hakika imekuwa msaada kubwa kwa wanafunzi wa shule shikizi za Noomwinyi. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na misaada hii katika kuboresha elimu, kitongoji kimekuwa na haja ya kuendeleza shule hii shikizi kuwa shule ya msingi hadi hadhi ya shule ya msingi. Ili kufikia hatua hii, sharti ni kuongeza madarasa, nyumba ya walimu na vyoo vya kutosha. Ndugu mgeni rasmi, ili kufanikisha upatikanaji wa ujenzi wa shule shikizi kuwa hadhi ya shule ya msingi, tunaomba kuleta changamoto zifuatayo: kuongeza madarasa na nyumba za walimu shuleni, kupata vitabu na vyombo vya kuendeleza kuboresha elimu hii, upatikanaji wa elimu wa maeneo ya shule hii, kuepusha migogoro mbalimbali ya mipaka ya eneo la shule. Ndugu mgeni rasmi, harambee hii tunategemea kupata kiasi cha fedha taslim shilingi milioni 75 itakayotuwezesha kuwezesha madarasa mawili ya awali. Hata hivyo, mpango wetu ni kupata zaidi ya milioni 70.
Iyiololo ajo zaidi oonkikundini kama zaidi ya 7 nemetii aikata enkikundi natodouo zaidi ya milioni 7 naa umasikini kiyieu nikiapare ajo pee kinting'ie tiatua olosho. Amu kimaitie ena toki nainyotoi ake apuo ajo kisilenio kisilenio. Lameyu olotu ometimiraki iltung'anak ometimira enkop. Nidolta iltung'anak ajo emirita enkop kake meeta siake enepoito. Metaa ntai oltung'ani ogira aton miton iker enkop ajo imir piilo dukuya amu metii ina. Pookin entoki nikiret enkinyinyiret ino ninyototo alo aipambana ometodoi pee iyaki inkera irng'anayio sidan. Iyiololo ena kitongoji ajo kinyor intae naleng. Kitanyua naleng ajo kianza ena toki kake utaratibu natang'asa apa aaku tofauti tofauti kake kejoki Enkai ashe amu eewuo taata aitimia. Najoki ormjomba lai ashe tukul amu amepambana. Ore mpaka metesheta darasani are sio mchezo, milioni 75 sio mchezo. Mara kitonga ndaira unonohola. Pigeni makofi. Amara mara ya kwanza peekianza ajo kianza utaratibu wa kujenga shule. Niliwaambia ngoja kwanza mimi nikarabati chekechea ikae vizuri, irudi kwenye hali yake. Na nimemaliza na nimegharimu kama milioni 3 na. Lakini pamoja na hayo walisema ngojeni kwanza tukusanye nguvu ili tuendelee na madarasa mengine. Lakini kabla ya mchango, yeye mwenyewe mjomba wangu ameamua kujitokeza na kujenga madarasa mawili. Ore naa taata amu eewuo enkolong nataboloko yiok Enkai maetu pookin aatumokino. Emikintoki aure iltung'anak eneponu, enchoo iltung'anak peeponu ajo emir enkitongoji inyi entashito. Eming'as aata wasiwasi amu kitii kurum inyi. Niyiololo amu metii aikata olduka otupukio torrono litupija elukunya. Aikenyu duo ntae peeku iyieu idialo nekipuo siyiok idialo apuo ang'amu ntae. Metaa ore entoki najoki irmurran pookin Charles, Nomunyi, Entepesi, Irmang'ua, emintoki airuhusu enkop inyi emiri. Enchoo piidodol ewueji torrono neshomo torrono, entooshoki yiok isimui entejo emiritae enye nitupitisha mkutano mkuu metejo emiri au hata oltung'ani enewueji bila utaratibu ya mkutano mkuu. Amu ina uoga naarita yiok. Ninye piihirita kuna kera kila saa tenarany yiok isinkolioitin. Aisuma kuna kera naa enihiri yiok. Naa enye peetaa kidukito enkima. Kamaa taa amu kigira nkera aranyaki inji, aijo inchooyo enkop meshomo? Lazima pee kinang'. Metaa ajo nanu Enchoo ntasati nekiunga nkaik nkikundini pookin, entonyok entonyorrata. Entonyok entonyorrata pee kipuo lukunya. Mikiyieu doi umaskini. Kake meorai taa elukunya nabo peorai kulie tung'anak meteng'ena enaa eniyiolo iyie oltung'ani. Kake ore amu etii iltung'anak ooyieu makadirio enkata msima taa apa nanu ayieu paatum nkikundini zaidi ya 40 ili peepuku umaskini tiatua iyiook.
Kwa majina naitwa Edward Loure, ni mfanyakazi wa shirika la UCRT ama Ujamaa Community Resource Team, lakini ni mzaliwa wa kitongoji hiki cha Noomunyi ambacho leo tuna tukio la harambee ya kujenga madarasa mawili ya shule shikizi ya Noomunyi. Kabla harambee ya siku ya leo, kuna madarasa mawili na ofisi ya walimu ambayo tumejenga na kukamilisha kwa 100% kupitia shirika la Ujamaa Community Resource Team ambaye mimi ni mratibu wake. Nimeamua kama kiongozi kuacha alama kwa kitongoji nilichozaliwa, na leo nimeamua kuendeleza ujenzi huu wa shule ya shikizi ya Noomunyi kwa kuendesha harambee ya ujenzi wa madarasa mawili ambayo pia naamini nitakwenda kufanikiwa kupata milioni 70 kwa siku ya leo. Lengo kuu ni kupata shule ya sekondari katika kitongoji hiki cha Noomunyi. Tutajenga madarasa ya shule ya msingi na kukamilisha, tutajenga madarasa ya sekondari, tutajenga mabweni mawili, bweni la wasichana na bweni la wavulana, kwa kuhakikisha kwamba sera mpya ya elimu ya msingi kuwa darasa la kwanza mpaka la sita na form 1 kuwa 4 na jumla yake kuwa elimu ya msingi, tunatimiza sera hiyo kwa kumuunga mkono rais yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sikuanzia tu Noomunyi. Shule yangu ya msingi ya Lobosiret nilikosoma mimi darasa la kwanza mpaka la saba, nimejenga nyumba ya walimu 2 in 1. Nimesaidia kujenga madarasa manne kwa kiwango cha lenta na baadaye serikali ikakamilisha kwa kupaua. Nikajenga madarasa mengine mawili kwa kukamilisha kwa 100% kwa shule hiyo hiyo ya Lobosiret. Lakini nikasema umri pia unakwenda, nataka nihakikishe pia kwamba nimeacha alama kwenye kitongoji changu. Lakini hata sikuishia hapa. Lengo langu ni kujenga chuo kikuu inayoitwa Loiborsiret University. Ndio ndoto yangu kuu. Hii ni safari tu imeanza. Na mimi pamoja na wadau wenzangu na wanakitongoji cha Noomunyi tumeapa tutakamilisha shule hii kwa kiwango cha sekondari na kusajili kuwa shule maalum katika wilaya ya Simanjiro. Ni English media maalum ambayo tutaikabidhi serikali, lakini pamoja na kuwa tutaikabidhi, tutaendelea pia kuisimamia iwe ni shule ya kipekee ndani ya wilaya ya Simanjiro. Ninawashauri warudi nyumbani. Nyumbani kumenoga. Mimi mwenyewe ni msomi wa wilaya ya Simanjiro, nina uwezo wa kuishi mji wowote hapa nchini na hata nje ya nchi, lakini nimeamua kuja kushiriki na ndugu zangu kile nilichokipata.
Kwa majina naitwa Paulina Robert, ni mkazi wa kitongoji cha Noomunyi. Kijo ashe tenkaraki eetuo aretoki iyiook maisha oonkera ang' peemitokini ayama kunyinyik.
Kwa majina yangu naitwa Jonas Elia Nongulu Lulerion, ni mkazi wa kijiji hiki cha Lobosiret. Kwa kweli mimi nashukuru kwa hiki kilichofanyika kwa kitongoji hiki cha Noomunyi kwa sababu ni jambo la muhimu sana kwa watoto wetu. Tunawashukuru wadau wetu mbalimbali waliotoka sehemu mbalimbali akiongozwa na Edward Loure pamoja na Taiko Ole Kulunju na wengine wengi waliojitokeza kujitoa kwa hali na mali kuisaidia jamii ya Kimasai. Kwa kweli hii ni jambo la shukrani sana. Mungu awabariki kwa sababu wamekuwa mfano kwa jamii, wamekuwa kioo, wamekuwa pia ni matumaini kwa vizazi vijavyo. Kwa hiki kilichofanyika leo, kwa kweli tunawashukuru sana. Kwa kweli tutazidi kuwaombea kwa sababu wanaweka ndoto ya kesho ya vizazi vijavyo.